Dhidi ya wanawake na watoto. Kwa mfano, kuanzia Januari 2017 hadi Oktoba 2018 pekee takriban matukio zaidi ya 865 ya ukatili yameripotiwa na kuchukuliwa hatua yakihusisha ubakaji, ulawiti, shambulio la mwili, utekelezwaji, ukatili wa kihisia, ukeketaji na kiuchumi. Hali hii inaonyesha kuwa kuna tatizo kubwa la ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika wilaya yetu. Kwa sasa wilaya ya Bunda inasimamia sheria ya kuwachukulia hatua kali watu ambao wanabainika kutenda ukatili huo. Ninawashukuru wananchi wa wilaya ya Bunda kupitia elimu inayotolewa kwa kuwa na mwamko wa kutonyamazia vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Matukio mengi ya ukatili yamekuwa yakitolewa taarifa mara kwa mara, na hii imekuwa ikisaidia sana kukamatwa kwa wahusika wa vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Unyanyasaji wa kina mama kwa kweli upo, sio neno la kuficha. Ni swala ambalo naweza nikalianzia, tuseme, naweza nikalianzia kutoka kitongojini kwangu, kijijini kwangu, katani hadi taifa. Ili swala lipo kwa wanaume. Hakika mimi siongei mengi, ila tu naomba jamii nzima, hatujalishi mwanamke au baba, wote kwa kweli tubadilike. Tukibadilika hakika tutajenga taifa letu na tutakuwa na utofauti. Hakika kabisa jamani, naombeni tubadilike. Hata wakina mama na wao, japo tunazungumzia sana kwa wakina baba, lakini pia na wakina mama nao wamo ambao wanakuwa na ukatili.
Sababu ya kwanza ambayo inafanya tunaonekana sisi Wakurya tuna unyanyasaji kwa kina mama pamoja na wake zetu na watoto na jinsia ni mfumo wetu, mfumo dume. Vijana wengi tuliozaliwa kulingana na rika langu tumerithi mfumo dume ambao walikuwa nao wazazi wetu, tukizingatia kwamba chochote kilicho kwenye familia ni cha mwanaume, na mwanaume ndiye mwenye uwezo wa aina yoyote na ndiye mwenye uwezo wa kutoa maamuzi yoyote kwenye mji.
Kwa kweli ukeketaji tunaosema ukatili wa watoto wetu wa kike bado unaendelea, kwa sababu wakina mama wanaficha watoto wao na wanafanya mambo ya ukatili. Pili, wakina mama na wakina baba, sisi ni mojawapo wa kusababisha watoto washindwe shule, kwa sababu baba anamwambia mtoto leo hakuna kwenda shule, ni kwenda kuchunga, naenda saro. Mtoto anaacha kwenda shule, matokeo yake anapata sifuri. Tunaomba serikali mliofika hapa muweze kutusaidia kata ya Mihingo.
Matukio mengi ya ukatili wa kijinsia yanapotokea yanatupa wakati mgumu kufuatilia, na wakati mwingine hatupati ushirikiano kutoka kwa wazazi au jamii inayotuzunguka. Lakini sasa kwa sababu watu wa Kivulini wameliona hilo, wameamua kuja kuongea na jamii hii ya mkoa wa Mara. Sisi kwetu tunasema asante sana, kwa sababu wanatusaidia kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba uhalifu unapungua na pia kuwaweka watoto wetu salama ili waweze kupata elimu, lakini pia kuepuka ndoa za utotoni na mimba za utotoni pia.
Tuko hapa kwa sababu ya kuhakikisha kwamba vijana wanapata haki zao za msingi, lakini zaidi ya yote tunaondoa ukatili na unyanyasaji wa aina zote na kuhakikisha maendeleo haya yanayozungumzwa hayazungumzwi kwa watu wa mjini, yanazungumzwa kwa Watanzania wote, hata maeneo ya Mihingo ambapo tupo sasa.